Yeah man, bana, Friday Night Live, mahakama kuu ya burudani. What it do, what it do everybody.
Oh, yay. Ah, yay.
Eh bana, si nilikwambia before kabla tujaenda break kwamba tukirudi hapa tutakuja kupiga story na Darassa CMG, Mr Burudani, mzee wa I don't care.
Yeah, man. Oh yeah. Hatari sana.
Umenisoma?
I don't care, I don't scare.
Umenisoma? Darassa na maneno yake fulani hivyo, unajua kabisa noma.
Ah! Yana confidence sana le.
Umenisoma sijui?
Yeah man, yeah man.
Tuko live sasa hivi na Darassa. Darassa, my brother Mr Burudani.
Yo, East Africa.
Mambo vipi kaka?
What's good, East African, my G, my people, my friend, my family, my brothers and sister. Mambo vipi?
Mambo vipi? Fresh sana CMG.
Poa.
Niambie.
Kama kawa my brother. Kwanza habari za Arusha?
Arusha fresh, man, and the weather is cool.
Yeah.
Hali ni nzuri. People don't care. We live in life.
You know exactly man. Hongera kwanza kwa tour yako Face to Face with Mr Burudani.
Mr.
Yeah man, tour ambayo kiukweli ilikuwa ni a long time coming.
True,
Kitambo sana ulikuwa umekaa kimya baada ya kuachia project zako zikafanya vizuri na nini, ukaamua kuzunguka kupiga story na kukutana na mashabiki zako. Niambie mafanikio ya tour, lakini pia haikumalizika.
true.
I don't know nini kilitokea baadhi ya sehemu kwenda, ilikuwaje ile?
Plani ilikamilika. Plani ilikamilika kwa sababu tulikuwa na masponsa ambao tulikubaliana nao tutaingia baadhi ya sehemu, baadhi ya sehemu tutaziacha, zinahitaji maandalizi zaidi, zinahitaji nafasi na wakati zaidi, ukizingatia wao pia wana ratiba nyingine ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo plani ilikamilika.
Yeah.
Nashukuru Mungu, ni picha ambayo imetuonyesha future yetu, imetuonyesha matunda ya kujituma, imetuonyesha tusikate tamaa. Hilo ni kosa la jinai.
Exactly man. Usikate tamaa Sepenga.
Yeah man, bwana mimi naomba nimpongeze bwana, ujue ni executive producer wa albamu mpya Ben Pol.
Okay.
Bwana. Bwana, hongera sana mkubwa wa kazi. Hiyo imenistua.
Yeah, appreciate my man.
Unajua rapper ni rap alafu kwa mtu R&B ndio executive producer, sio kawaida ujue.
Asante sana.
Kabisa. Sasa kama maua ambayo unapewa na Sepenga hapo Darassa, like so kawaida, we ni rapper, umesoma.
Yeah, my G Sepenga, I see you, my man. I feel you, brother. Yeah, man.
Anakupa maua yako, anakwambia we ni rapper, lakini pia una uwezo wa kusimama kama executive producer kwenye album ya msanii mkubwa kama Ben Pol na vitu kama
True,
Style za kina Didi hizo ujue.
hivyo. Umenielewa sijui? Ni level fulani hivi ya tofauti sana Darassa.
true, true.
Level ya talent yako unayoijua wewe Darassa, uwezo ulionao kwenye creation, uwezo ulionao kwenye delivery, umenielewa?
Yeah, man.
Na ile respect au heshima ambayo unapewa Tanzania kwenye industry ambayo unaihudumia, unadhani ina match na ile thamani ambayo wewe unadhani ungepewa?
True. Lazima kwanza nishukuru Mungu, nishukuru Mungu sana.
Yeah.
Nitakwambia kitu kimoja.
Okay.
Usipotoka hapo sasa hizi mzee wangu ukaenda kazini ndani ya wiki, wiki ijayo ukiingia hapo utakuta watu washamweka mtu mwingine kwenye nafasi yako.
Mapema.
Lakini mimi huwa natoka naacha kazi yangu miaka miwili, miaka mitatu, na narudi nakuta kiti changu kiko pale, labda tukiwe na vumbi nafuta na kaa.
Okay.
So nashukuru Mungu kuliko kulaumu chochote. Nafasi nayoipata na mashabiki wanaonisupport na maisha nayoishi ni ya kushukuru sana Mungu, na kesho yetu ni nzuri zaidi kuliko leo.
Yeah.
Yeah, man.
Noma.
Oh yeah. Bwana mimi bwana ujue Darassa sasa hivi kabadilika sana ujue.
Kwa nini?
Ujue hata sasa hivi kuna vitu fulani kwa anafanya privacy ila siku hizi kama anaviachia.
Yeah. Amejiacha. Of course,
Ameanza
Napenda sana kabisa.
Darassa kajiacha.
kujiachia yani.
Darassa amejiacha sana.
Yeah, umeona? Namuona juzi kati birthday baby mama nini birthday yake baby mama anamposti mitandaoni.
Ana posti.
You know?
Unanielewa sijui?
Nimekupata.
Bwana, mabadiliko yamekuja kuja au dunia inavyozunguka unazunguka nayo.
Unaenda nayo sawa sawa.
No, sioni kama ni changes. Kumposti wife wangu, mbona nimeshafanya hivyo mara kadhaa, kwa sababu kumpa thamani yake, yule ni mama wa watoto wangu, you understand, ni big picture kwenye maisha yangu.
Oh yeah.
Amazing.
Yeah, so ni kitu ni thamani na upendo, na ni lazima niuonyeshe kukuinspire hata wewe. Unaweza kuona Darassa is just a rapper, maybe hata yuko ghetto, ana nini, naishi na familia na inani take care, inanithamini, inanipenda. So inapokuja wakati wa kurudisha thamani na heshima kwa watu wangu wanaonizunguka, kuanzia wife, wanajeshi wangu, I have to do it, lazima nifanye.
Yeah man.
Yeah, man. Sio changes.
Noma.
Hivyo ni vitu vya muhimu kwenye maisha.
Noma. Noma sana.
Yeah, man.
Darassa, umeachia joint, I don't care. Ngoma kali sana.
Yeah, sure.
Napenda sana production.
Asante.
I don't know mlikuwa mnawaza nini kwenye creation ya ile beat and the whole production, lakini Ni idea kali, ni production kali, ngoma ya tofauti sana kutoka kwa Darassa.
Yeah.
Uliandika kwenye Instagram yako siku moja kwamba kuna story kubwa sana behind this project.
Sasa.
Huu sio muda sahihi, lakini sehemu sahihi, muda sahihi nitaisema hiyo story.
Yeah.
I think sasa hivi ni sehemu sahihi sana kwa sababu Afrika Mashariki yote inakutazama Mr. Burudani.
Naam.
Tunataka story kidogo behind hiyo project, huo ukubwa ambao ulikuwa unausema. Ni kitu gani ulikuwa unajaribu kuambia Watanzania?
Ambacho hakifahamu.
Actually, kwa thamani na heshima yenu na japokuwa muda wetu ni mdogo, but
Oh yeah.
Kabisa, kabisa.
changes ni kitu muhimu sana kwenye sanaa yetu, na tunafanikiwa, lakini bado tunaweza kufanikiwa zaidi kwa kufanya changes. So story ilianza wakati mimi nataka changes, and nilikuwa I'm driving with my brother, namwambia bana, mimi nimechoka sana kufanya kazi kwenye normal beats, feelings sometimes zinanitesa, nataka kusikia vitu vya tofauti na nini. So hiyo movement ilianza hapo. Nilivyowakilisha idea yangu, nilikuwa na brother wangu anaitwa Fatah, we drive kutoka airport ananichukua tunaenda home.
Yeah.
From there yeye akalibeba lile swala, akaona da, pia ni mtu mzima, yuko age ambayo he understand quality levels za muziki, ni mtu ambaye anapenda.
Yeah, man.
Kwa hiyo mimi nikiwa nimesafiri tena, akanipigia simu kuniambia kwamba bana, yeye ile kitu ambayo una dream nayo, niko studio hapa na bendi, tunataka tujaribu kufanya. Unfortunately hawakufanikiwa ile siku, labda kwa sababu haikutakiwa kufanyika mimi nikiwa mbali.
Okay.
Kwa hiyo siku nyingine tena tuka arrange kina Kibosho, Erasto Machine, Kaniba pale kwa Mr. T-Touch, Mr. T-Touch and everybody was in the house. Tukaanza slow but sure until tukafika to the top. Like I say, ni story ambayo ni kitu fulani kirefu cha kukaa hapo ofisini tunacheka na sijawaona siku nyingi pia. Kwa we talk about that, lakini hiyo changes ilianzia hapo.
Yeah, man. By the way, inabidi ukirejea mjini bwana uje mahakamani hapa, mahakama kuu ya burudani Darassa, tupige story kitambo.
Ah, lazima apite makao makuu burudani hapa.
Nitakuja kwa ajili yenu, kwa ajili ya vitu vitatu, kwa ajili ya heshima, kwa ajili ya kupeana inspirations, tumetoka mbali na bado wote tunaendelea kufanya vitu,
Ehe. Yeah.
Oh yeah.
na kwa ajili ya mashabiki wetu. Nitakuja.
Itakuwa ni kitu noma sana Darassa, kwa sababu tuna muda mdogo kama ulivyosema, ulikuwa na issues, matatizo na digital platform, umenielewa?
Yeah. Yeah, sure.
Ambazo tunajua ndio maisha ya wasanii sasa hivi, kwa sababu tunauza, tunapata hela nyingi kutoka kwa mashabiki wetu tofauti duniani kupitia platform. I don't know ni issue gani zaidi ambayo inasumbua wasanii wengi, sio kwako tu Darassa, kwa wasanii wengi tumesikia.
Yeah man.
So inawezekana ukawa ni Darassa na ukawafundisha wengine ambao wanapitia hayo matatizo. Kwanza kabisa nataka nijue ilikuwa ni shida gani exactly kwenye platform zako? Ni kuhusu pesa zilikuwa zingii au ulikuwa na shida gani kubwa ambayo ilikufanya hata ukakaa kimya pale ukastop kuachia project zako?
East Africa, my brother, East Africa kati ya wasanii ambao ukiacha YouTube, sehemu ambazo zinatengeneza hela Spotify, Apple Music nini, mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao wamebarikiwa kufanya biashara huko.
Yeah.
So biashara yangu ni kubwa. Mapato nayoyatengeneza kwenye digital platform ni makubwa. Kwa hiyo sisemi, sitaki kulaumu watu, but ufuatiliaji wetu pengine ulivyokuwa mdogo, labda tulichelewa kuajiri ma IT mapema, tulichelewa ku engage na wanasheria mapema, tukajikuta kuna baadhi ya vitu tumeingiaingia chaka, ripoti na nini na nini, sio kwa ubaya, pengine ni vitu vya kujifunza tu kama shule.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulipata misaada, tulikaa chini na watu tukafiksi, pengine kwa kuna makosa yetu tukayafanyia kazi, kuna makosa yao yafanyiwe kazi, ili mradi tuweze kutengeneza sanaa yetu, tuweze kwenda mbele.
Yeah, man. Tumalize Darassa, swala la mwisho ili ni kuache ufanye mambo yako mzee wangu.
Darasa.
Now,
Na nataka uclear kitu kimoja.
let the ladies first. Wache. Ladies first.
Okay, maliza kwanza na mimi hapo tumalize.
Darassa, mimi nina swali kwako. Kwa vijana ambao wanakutazama kama kioo cha jamii na wengine wanakusikiliza na wengine wanatamani kufika level uliyofikia wewe, kujafikiria kuanzisha record label ambayo itakayo support vijana wengine kwa kuhatua kinamna moja au nyingine kufika hapo ulipo au kufika zaidi ya wewe?
Trust me, that's the dream. Hiyo ni dream ya kila mtu ambaye anapenda maendeleo ya muziki, anaupenda kiasi hicho muziki, kwa sababu mimi ni artist, unajua siwezi hata kama nitafungua timu ya mpira, but passion yangu mimi ni hata kama si perform, kuona watu wana perform, watu wanaingia studio, watu wanatoa nyimbo. Kwa hiyo it's a big dream ambayo tuko nayo, na kama CMG Tunafanya na tunajitahidi kufanya kadri ya uwezekano kwa nafasi tuliokuwa nayo kuhakikisha hiyo dream itasimama kwa ukubwa na ita make sense kama ambavyo tumeanza sisi taratibu. Kwa hiyo I promise you, kuna siku moja utakiona unachokiongea.
Kabisa. Yeah.
Okay, that's amazing.
Bwana Darassa, asante sana man kwa time yako. Tumalize na ile hapa. Umefanya ngoma na Nadia Mukami, msanii kutoka Kenya pale, ngoma kali sana.
Yeah.
Yeah, man.
Kama piano fulani hivi Darassa ka rap kwenye piano na vitu kama hivyo sio issue. Tumeona umeachia pia ngoma yako I Don't Care.
Meja ni bovu ni bu ti bado system ina guchigu ti zile zako zenyewe ni za kubu sini kama unavuta sigara simu iku p.
Umenielewa sijui? Yeah man. Yeah.
Yeah man.
CMG, wa Kenya wengi wanalalamika kwamba mbona Darassa na wasanii wengine wa Tanzania wakifanya collab na wasanii wa Kenya kama wanakuwa hawaipi muda wa kupush, wanapandisha project zao pia kwa juu. Wametolea mfano kama Darassa ana I Don't Care wakati alijua kabisa kama kuna project inatoka na Nadia Mukami. Mechanism zilikuwaje mawasiliano yenu ya kuachia project, na what do you have to say kwa mashabiki wa Kenya ambao wanadhani umepandishia ngoma ya Nadia Mukami?
Yeah. Yeah, let me make this one thing clear. Yani kwanza nashukuru sana Kenya ni moja kati ya sehemu ambayo anapata support kubwa. Msingi wangu mkubwa wa uimara umetengenezwa, haujatengenezwa na Tanzania peke yake, umetengenezwa na Wakenya pia, wa East Africa, Rwanda, Burundi, Uganda, South Sudan, the whole Africa. Kitu kimoja ambaye pengine tunakisahau, huu ni muziki, hii ni biashara kama biashara nyingine, cha kwanza. Cha pili, support ambayo nimetoa kwa Nadia, hata yeye mwenyewe asimame anaweza kusema nimejitoa kiasi kikubwa sana kuandaa project yake, kuitengeneza na kila kitu. On top of that bado nikakwenda kushughulika na video akiwa hayupo, niko pale kwa ajili yake kuhakikisha video inakuwa nzuri. Haikuisha bado, wimbo ulipotoka yeye tulimwambia mapema, alivyotuambia anatoa wimbo siku fulani, tukamwambia hiyo siku sisi pia tunatoa project, artist to artist tunaongea.
Yeah.
Alikuwa nayo hiyo taarifa kwamba tarehe ziligongana. Sisi pia tulitaka tutoe nyimbo yetu Jumatano, distribution company ikasema Jumatano haiwezekani, at least nendeni Friday. Alafu sasa hizo ni nyimbo mbili ambayo hii ni nyimbo ya Nadia featuring Darassa, hii ni nyimbo ya Darassa. Ina maana ni kama vile useme maisha yangu yasiendelee kwa sababu nimefanya nyimbo na East Africa Radio.
Yeah man.
You understand?
Kabisa.
Kitu ambacho hauwezi kuzuia dunia isimove hivyo.
Yeah. Yeah.
Tumeshashirikiana kwenye project, nimesha posti kwenye, ni sawa sawa mimi ningeamka nimlaumu Bien, by the time mimi natoa Nobody, Bien ana nyimbo na iStar.
Yeah.
You understand? Na Bien alinisupport, aliweka posti kadhaa mbili pale kwenye Instagram yake for the love fresh.
Yeah.
Mimi nikaendelea na jukumu langu, sababu ile kupromote ule wimbo ni jukumu langu.
Yeah.
Sichukui percent yoyote, sijapata income yoyote, sijatengeneza chochote, na kazi yangu pia I have to promote it.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwa watu wa kucomplain, tukiwa watu wa kulaumu laumu, hatuwezi kujenga. Njaa zitatubomoa, maneno yatatubomoa.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Yet there is nothing we can do. Tuache kulaumu laumu, tuache kulialia, tuache kucomplain. Stand to fight. Vita ya muziki haiko kwa West Africa, haiko kwa mimi na Mkenya, Mkenya na mimi, haiko kwa sisi wa Tanzania, haiko kwa sisi wa East Africa.
Thank you so much Darassa. Najua Wakenya na watu wengine wote wamekuelewa kwa sababu ni issue ambayo kiukweli inasumbua sana vichwa vya habari. Watu wengi sana wamekuwa wakicomplain kutoka Kenya kuhusu hiyo
Yeah, man.
Hii ni kubwa kuliko sisi.
issue.
Let me tell you this, hii battle ya mziki haiko East Africa.
Yeah.
East Africa ni ndogo sana sisi kujibana. Hii battle ya mziki iko huko. Kuna watu wamevaa clown kichwani kutoka Afrika Magharibi wana run dunia.
Yeah.
Sasa wewe ndugu yangu na mimi hapa Mkenya hapa ukivuka ukitembea hatua 10 huko Kenya, hatua 10 huko Tanzania, kaanza kupiga kelele kujihold wenyewe baada ya kufunguana njia twende mbali zaidi. Huyo tunakuwa wajinga sisi.
CMG, usiku mwema brother.
Look at us now.
Mr. Burudani.
Next time, next time, brother.
Now look at us now.
Yeah man, noma sana man.
Big thank you for the love, all my people.
Eh bwana, usiku mwema Darassa.
Much respect.
Thank you so much man.
Appreciate.
Unamsikia Darassa?
Yeah man bwana. Afu na ndio
Tushindane na wa magharibi huko.
Eh.
kinachotakiwa ujue mambo ya kusubiriana kwenye mambo ya riziki hamna muda huu.